Wanaona kama vile hauko serious hivi. Wewe unachukuliaje hiyo?
Zamani ndo watu walikuwa wanachukulia siko serious. Tena sio walikuwa wanachukulia siko serious. Wachache mno ndo walikuwa wanachukulia siko serious. Ila wengi wanajua wachukulia serious kwa sababu wengi wananijua. Wanajua yule act kitu, hatengenezi kitu, wala a create kitu cha kawaida kawaida. Yule ni mtu ambaye yuko real. Is real. Real OG. Wanavyojiita wao ma real OG, mimi ndo real OG. Mimi lakini siwezi kunikuta najitamba mimi real OG, mimi, ila mimi ni real OG. Original G, original gangster. Kwa hiyo hamna kitu natengeneza wala na create. Kama matatizo nimepata, shida nimepata, hela nishakosa, nishai kuomba, nishai kuiba, nishai kupewa, nishai kufanya kila kitu. Kwa hiyo sasa ambavyo kila binadamu kafanya. Umeona? Nishai kukohoa, nishai kuvaa nguo sio nzuri, nishawahi kupotea mtaa, yaani nimeshawahi kufanya vitu ambavyo binadamu yote kafanya. Kwa hiyo sasa niogope nini ama nijishtuke nini au niogope nini?
Leo baada ya kukutana na waziri mkuu, unafikiri kama kuna kitu hivi ulikuwa unatamani kumwambia?
Kikubwa, but the only thing, baada ya maongezi yangu ya kila siku na watu wengi, kwa wakubwa, kwa wadogo, wazee, kwa viongozi, kwa viranja, kwa nani, kusema niko vizuri na naongea vitu ambavyo vinajenga, ningependa sana, naamini siku hizi hao viongozi wetu wanatuangalia, wanaangalia hizi station zenu, wanaangalia hizi online TV, tena hasa online TV kishafanya interview na Chidi hivi, kila mtu lazima aangalie. Ningependa sana siku itokee mtu kama Majaliwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu, baba yetu Kassim Majaliwa, itokee tuangalie hivi aseme, hebu leo ngoja itokee tu nimuite mimi Chidi Benz, nikae naye tu leo siku nzima, akae hapa nyumbani, nikimaliza mambo yangu nikae naye nimsikilize, nimuone tu anasemaje, anaongeaje, nimuulize vitu ninavyomuuliza mimi, nione atavijibu vipi, nimwambie vitu ninavyotaka kumwambia mimi, nione atarespond vipi. Hivyo tu, hawezi jua. Naweza nikampatia vitu ambavyo hata mawaziri 20 hawajampatia. Hawezi jua. Kwa hiyo itokee siku au rais wetu, baba yetu, mzee wetu, itokee tu siku JPM mwenyewe, yule ndo chuma original Magufunga, umeona bwana, itokee tu kwamba sema namba ya Chidi hapa hii, ngoja nimpigie Chidi Benz, mwanangu uko wapi bwana? Mzee niko Ilala bwana, au niko Kariakoo maskani hapa. Hemu fanya mpango, tafuta usafiri, njoo hapa Ikulu tukae naye, ajitolee tu aseme mimi leo mimi namtaka Chidi Benz, nimuite, nikae naye kama mwanangu, mwite leo nimuulize, Chidi, wewe unataka nini? Ama unapenda nini? Unahitaji nini? Unatamani nini? Ungependelea nini? Unaona nini? Yaani aniulize vitu ambavyo kuniuliza, afu aone leo nimemuita Chidi ghafla, nione ataniambia nini. Sipigi debe tu peke yangu. Kesho anaweza kumuita Dully Sykes. Sio kwamba sisi wasanii ndo tuitwe afu wasiitwe watu ambao wanafanya kazi hapa kampuni fulani binafsi. Sisi tayari tuna sauti, tuna nguvu. Nikijiongelea mimi na sauti na nyota na nguvu na vitu vitatu ambavyo anayenisikia na kuniona na anaelewa na naongea nini, kashanielewa. Na sauti na nyota na nguvu, na hakunaga mtu aliyetimiza hivyo vitatu. Hakuna dunia nzima, hakuna aliyetimiza vitatu. Mimi nimetimiza hivyo vitatu kibahati mbaya. Naenda mbali sana huko ambako
Unamaanisha nini? Ngoja, unamaanisha nini unasema kibahati mbaya?
wanaoona nitaadhibiwa huko, naanza kwenda
Na swali moja ambalo na social media kumebazi. Kumebazi na ulikuwa umekaa na Zamaradi. Ina trend sana ile picha.
ala sijui maskini Mungu hayo. Kwani hiyo
Nimeona leo.
picha inavyoonekana na sasa hivi ni sawa? Picha zinatoka tofauti sometimes. Na hiyo sina cha kuongea. Wao tu waangalie nilivyo nao na hiyo picha sawa.
Nakuuliza wewe uniwakilishe. Naweza kitu pekee naweza nikaonyesha ni hichi. Sijanenepa, siko kama vile zamani, kwani Mwana FA yuko vivyo hivyo.